Tukaona ya kwamba halo, Mungu katika kila movement anaita movement, lakini mwanzo wa hiyo movement inakuwa ni nzuri, lakini mwisho mwisho movement hiyo inapokengeuka kidogo kutoka katika msingi ambao Mungu mwenyewe ameiweka, hiyo movement inawekwa kando, Mungu anainua movement nyingine.
Yes.
Mmekuwa mkiona hivyo, na anainua hiyo movement akiipatia new truths, some present truths. Hapa tukaona mistake, makosa iliyokuwa ya William Miller ilikuwa ni kukosa kuelewa hali ya hekalu. Mnaelewa? Hekalu la mbinguni na la duniani. Hekalu la mbinguni lilikuwa na sehemu ngapi?
Mbili.
Ngapi?
Tatu.
Hapana, mbili. Hekalu la duniani lilikuwa na sehemu ngapi?
Tatu.
Tatu. La mbinguni lilikuwa na mbili, la duniani likawa na sehemu ngapi? Tatu.
Tatu.
Na ndio maanake sehemu ya tatu yenye haikuwa mbinguni inaitwa outer, sehemu ya nje. Ndio maanake Yesu ilimlazimisha atoke mbinguni akuje katika sehemu ya outer court. Maana katika sehemu ya nje ya outer court ndio kulikuwa kuna chinjiwa wanyama, damu ilikuwa inamwagika. Kwa hivyo Yesu hangekufa ili hali akiwa mbinguni, ilimlazimisha atundikwe msalabani akiwa hapa duniani.
Haifanyi.
Hiyo mnaelewa, si ndio? That one it is common. Therefore basi, after great disappointment, watu wangapi waliosalia? Tunaelewa ya kwamba kitabu kilichokuwa kile 18, okay, sorry. Unakusudia ni nini ilifanyika? Movement inayoelekea hapo mbele ni gani? Tulikuwa tunaulizana hivyo ndio tunaisoma. Mnadhani ni gani after the Millerite movement?
Seventh day.
Ni Seventh Day Adventist. Now how did the Seventh Day Adventist come on board? Seventh Day Adventist tunaambiwa baada ya hii, unaona hili jambo, baada ya kile kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 10, kugeuka kikawa kichungu tumboni, wengi waliokuwa wameinulika katika zile vikundi vilivyokuwa kule Methodist, the Presbyterian, the Baptist Church, the First, wote walifishwa moyo na wengine wao wakakana imani wakasema sio Mungu aliyekuwa anawaongoza. Na mkumbuka the first vision of Sister White about the Advent movement in early writing page 14. Akaonyeshwa wakakana the midnight cry na wakabakia katika giza, mlango ukafungwa kwao, the open door and the closed door. Unakumbuka hiyo mambo? Kwa hivyo basi 1844 movement after disappointment ilikuwa na watu wachache sana, wanaitwa watu 50 peke yao. Tuko pamoja? Hawa watu 50 wanaambiwa sasa, thou must prophesy again, lazima utoe unabii mara ya pili ili warekebishe makosa yenye William Miller, ile movement yao.
Ya pili.
Ndio maana uliona katika Matthew chapter 20 tuliambiwa hivi, aliondoka tena mnamo saa ngapi? Saa 6 na saa 9. Ndio hiyo Matthew 20 verses 5. Kwa hivyo watendakazi wa saa 6 hao ndio wameunganishwa na wa saa 9, maana it is the remnant. Baada ya disappointment hapa ya 1844 walisalia wachache. Hao wachache ndio walikuwa the remnant, wakatengeneza the Seventh Day Adventist. Watendakazi wa saa ngapi? Wa saa 10 na ngapi? Saa 9, samahani, saa 9. Hapa saa 9. Sasa hii movement ndio manake vile tu Yesu mwenyewe alivyolitaja inatokeza hivyo kulingana na mtiririko wa historia ya duniani. Basi hawa na wao wa saa 6 hawa walikuwa wamehubiri the sanctuary message Daniel 11, Daniel 8:14, na wakahubiri ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili.
Ya pili.
Wale wa saa 9 na wao wakapewa nini? Wakapewa ile ujumbe uliokuwa uko hapa wa kwanza na wa pili na sanctuary message, wakaongezewa another docket, kwa sababu katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14 hauko ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili peke yake. Ufunuo wa Yohana 14 uko na ujumbe wa malaika wangapi? Ni malaika wangapi walioko katika Ufunuo wa Yohana 14? Niwaulize swali. Manake hapo ndio tupo. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 14 iko na malaika wangapi?
Wa kwanza, wa pili na watatu.
Kwa hivyo kuna first, the second and the third angel's message, si ndio? Tuko pamoja. Lakini sasa ni lazima tulikuwa tuongezee ujumbe mwingine wa malaika watatu, kwa sababu ujumbe wa malaika wa kwanza, mwalimu, unasema aje? Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema
Anasema mcheni Mungu na kumtukuza.
Mtu au
mcheni Mungu na kumtukuza.
Na kumtukuza.
Kwa hivyo unatangaza kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumheshimu kwa kuzitunza amri zake, si ndio? Mhubiri 12, 12, 13. Na sasa tena ni kujitenga na uovu. Lakini tena anasema na kumtukuza, to fear God. Kumtukuza Mungu, wa Korintho wa kwanza 10 fungu lake la 31 nasema basi mlapo au mnywapo au mfanyapo jambo lolote, fanyeni yote kwa kumtukuza Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu unaokuja basi utaunganishwa na upewe sehemu ya ngapi? Mkono wa kuume. Tunaelewana? Ambao ndio ujumbe wa he.
Wa health. Na tena katika huu ujumbe wa malaika watatu, mjumbe huyu mwingine, ujumbe wa malaika wa pili unasema Babylon umeanguka. Babylon umeanguka. Na swali ndilo hili. Ukisoma Great Controversy page 384 85 inatuambia, je, Babylon alikuwa ameanguka in 1844? Alikuwa amefanya kitu kinaitwa partial fall, si ndio? But the fall it will be complete in future. Sasa hapa wale hawakuwa wanaelewa kwamba kuna onyo baada ya Babylon kuanguka. Kwa hivyo Miller hakuhubiri hilo onyo, hakujua kwamba ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unasema aje mwalimu?
Sio
Onyo ni itisawo mtu yote atakayefanya namna gani? Atakaye sujudia mnyama au ama kwa kuabudu sanamu yake au chapa.
kupokea chapa
Hivi vitu vitatu muulize Mwadventista wa kawaida, je, anaelewa hizi vitu vitatu? Mnyama huyo ni nani? Na je, sanamu ya mnyama ni nini? Na nini ingine? Chapa ya mnyama ni nini? Vitu vitatu ni nini hiyo? Ni kitu kimoja?
Hapana.
Ni vitu tofauti? Kuna mtu anaweza nitofautishia? Ama tuache tu tusilete majaribu hapa, si ndio?
Tusonge mbele.
Tusonge mbele tuende. Kwa hivyo hizo vitu vitatu tujue ni vitu vitatu. Unaweza kosa kupokea chapa lakini umeabudu mnyama ama umeabudu sanamu ya mnyama. By the way, mnyama huyo amejulikana vizuri na hata mark yake ni tofauti na image. Image ndio inatangulia, inakuwa ni mtihani kwa watu wa Mungu.
No.
But the mark of the beast, already watu wa Mungu watakuwa wametiwa muhuri wao, hawatakuwa na mark of the beast. Kwa hivyo wale wanaongojea, samahani tu niseme hivi, lakini hatutaingia katika ile fundisho wakati huu. Usini misquote, lakini nita explain kama itahitajika hata kesho kutwa labda, because kesho wewe ndio unaingia. Hakuna Mwadventista yoyote wa Sabato ambaye hatakuwa na muhuri wa Mungu atapatikana akiwa hai wakati wa National Sunday Law. Wache waimbe tu waseme mambo yao waseme. Ninarudia, sijakosea. Hakuna Mwadventista yeyote wa Sabato ambaye hatakuwa na muhuri wa Mungu, ambaye already ametiwa muhuri huo, ambaye atapatikana akiwa hai wakati wa National Sunday Law. Na hata katika hili soma labda utaona atashughulikiwa. Mungu mwenyewe atamshughulikia. Maana watakaopatikana peke yao, watakao kuwa shielded ni only those who have withstood what? Temptation when shaking inapokuwa imepitika.
Swali limekuja.
Ngoja mwalimu, utauliza swali hapa. Ngoja kutukuja hapa. The great, hilo swali lako liweke vizuri sana. Anasema aliambiwa prophesies to men. Kwa hivyo the three angels message itafikia watu wengi, lakini haitafikia watu wote. The word employ here, because inspiration does not use these words promiscuously. Uvuvio haitumii maneno haya kiushagalabagala, inamaanisha Waadventista wa Sabato hawa watajaribu kufikia watu wengi. Na juzi wamerelease statistics zingine mpya, takwimu zingine mpya. Wanasema sasa sijui tumetoka 21 what? 21 million, sijui wamesema ni ngapi, nita confirm. Tumeongezeka takwimu. Tumetoka from 21 million dunia mzima, tumeongezeka kidogo. So unaona tuna grow. Lakini tuna grow tukienda wapi? Hilo ndio swali. Tuna grow tukienda kwa kumjua Mungu ama tuna grow in number? Ndio maana wahubiri wameinuliwa wengi, wakienda hata crusade wanatafuta tu wabatize watu. Hawana haja kama yule mtu amebadilika ama hajabadilika. Maajabu. Wanabatizwa tu watu wakiwa na vipuli, wanabatizwa wakiwa na nywele zimesukwa, wanabatizwa tu hawajabadilika, wanabatizwa tu hata kama hawajakubali health message. Ni nini kinafaa kitangulie? Ni mtu kufundishwa ndiye aamini ndiye abatizwe, ama abatizwe kwanza ndiye? Mwalimu, somo lako kesho, Hosea chapter 1 and 2, somo la kesho lenye Hosea mume mke wake lazima azungumziwe, watoto wake Jezreel, Rohama na Ami, waambie mama yao mzazi, wewe sio mama wa Hosea tena, umezaa katika kanisa kupitia kwa njia ya ukahaba. Mwalimu, hilo somo kesho tunalisubiri sana. Kwa hivyo tuone hakuna kutoka, watoto lazima wamsihi mama, wamwambie habari zake, latest news. Na tunasema what does this mean? It means that huu jumbe inamaanisha, unaona William Miller tunaambia, should I read this one? And fearing lest she should receive the third angel's message. Let's read.
Ni ya maana.
Hii ni ya maana. Sasa my attention 257 paragraph 1, maandishi ya kwanza ya Mama White anasema my attention was then called to William Miller. Akaletewa Miller amuone William Miller. Anasema he looked perplexed, akaonekana amefanya namna ani ana wasiwasi, mawazo msongo, and Was bowed with anxiety and distress. Yaani amesukuma, kuliendaje? Si tulisubiri Yesu akuje 1844. Kunaendaje? Anasema hivi, the company who had been united and loving in 1844 were losing their love. Wale watu waliokuwa wameshikamana naye baada ya disappointment upendo umeanza kupo.
Upoa.
Anasema opposing one another, sawa sawa na vile tunavyofanya. Opposing, wakipingana wao kwa wenyewe, and falling into what? Into a cold, wakianguka katika ile ya kurudi, ubaridi wa kurudi nyuma, backsliding state.
Backslidden state.
As he beheld this, alipoona hivi mtumishi wa Mungu, grief wasted his strength, akawa anachoka sana, hata nguvu hana. Na ujue William Miller alikuwa sasa amefikisha umri gani?
Hata nguvu zimeisha.
Alikuwa ameanza kuzeeka kabisa, kuzeeka kabisa kabisa.
Ile
Na tunaambiwa I saw leading men, viongozi, viongozi, muwe tahadhari sana kama wewe ni kiongozi. Na nataka nimewapatia mtihani asubuhi, muende muangalie historia ya kanisa la Mungu kuanzia Genesis mpaka Revelation. Hakuna mahali popote ujumbe unapoletwa kwa kanisa, watu wanaokuwa katika mstari wa kwanza kupingana na ukweli ni viongozi, hata wakati wa Yesu. Na Yesu akasema historia lazima itajirudi, kwa sababu viongozi shetani anawashawishi ili washiriki, wanatumainianga viongozi. Hiyo ndio inakuwa tatizo kubwa. Kwa hivyo anasema, well, I saw the leading men watching him.
I saw the leading men
Watu wakamwekea mtego. Alafu akasema aje? And fearing lest he should receive the third angel's message. Unaona ujumbe ulikuwa bado haujakuja. Ati wanaogopa akipokea ujumbe wa malaika watatu, ni nini itafanyika? And the commandment of God.
ushawishi.
So walikuwa first day Adventist. Wanatunza siku ya kwanza ya juu. Sasa wakajua ati akijua ujumbe wa malaika watatu na aanze kutunza amri 10, ya nne inasema ikumbuke siku ya saba itakase, atajua sabato ilibadilishwa. Kwa hivyo and he as he would lean towards the light, kama alikuwa anategemea ile nuru ya mbinguni imetoka mbinguni, tunaambiwa kuegemea huo upande wa Mungu huo wa hiyo nuru.
No, kuegemea, yani kuegemea upande huo sasa.
Hawa jamaa na wao, these men, hawa wanaume, lay some plans to draw his mind away. Wanamwekea mitego, wanamwambia lazima tutakuondoa, tutakuondoa. Alafu human influence was exerted to him. Wakamwekea ushawishi wa kibinadamu
to keep him
To keep him in
to keep him in darkness and to retain his influence among those who opposed the truth, ili wabakie tu na ushawishi.
opposed the truth.
Hebu sikia. Alafu nini kafanyika? At length, oh, hiyo ndio ajabu. Yeah.
Sasa hatimaye mwisho,
At length, at length, ndio?
at last, at length.
Hatimaye mwishowe, at length, baada ya marefu na mapana,
sad news,
William Miller raised,
William Miller
William Miller raised his voice against the truth.
against the light. The light.
Akaanza kuona, ai, ni kama mimi ni kama ninapotea. Hivi ninajiunga aje na hawa watu?
Maana
Ni kama.
hata yeye akasema huu sio
Hii akasema hii si ukweli. Na Mungu akajua, ai, kwa sababu ya mtumishi wangu kunaendaje? Akafanya jambo la dharura. He failed in not receiving the message which could have fully explained the disappointment. Alikosa kujua ujumbe huo wa malaika watatu, maanake ulikuwa uexplain sanctuary na ulete sabato. Na anasema and cast light of glory on the path which would have received his exhausted energies, revived his exhausted energies, brightened his hopes and led him to glorify God.
Revived
Hiyo ndio ingemsaidia kuuisha nguvu zake. Lakini hata ninaposonga hapa anasema if William, oh, where is it? Anasema he
to human instead of divine,
leaned to human wisdom instead of divine. Alitegemea wanadamu badala ya kumtegemea Mungu. Anasema
but being broken,
he was not accountable.
No, no,
but being broken with,
Hey.
but being broken,
Ah, nimeruka.
he leaned to human wisdom instead of divine, but being broken arduous labor
But being broken, yes, with arduous labor in his master's cause and by age, umri.
and
Walitake advantage ya huyu jamaa. Umri wake,
he
he was
he
was
not
was not as accountable as those who kept him from the truth.
from
They are responsible.
the sin rests upon them.
Dhambi hizo zote vile walivyokuwa na mshawishi zitatulia juu yao. Haleluya. This is serious. Maanake hivi ndivyo viongozi wanafanya. Wakiona umeanza, hata ukienda hata kule kwetu Kariakoo, wakianza tu kuona unakuwa associated na mtu ambaye amejua ukweli, hata viongozi wanaanza kuona mtu. Kama hata huko unapewa nafasi kanisani, wanakupatia kanisani, wanajifanya wanakupenda sana. Sasa wewe ndio kiongozi wa Mzee wa kanisa, wewe ndio kiongozi wa youth, wewe ndio kiongozi wa amo. Sasa wanakuweka pale kila Jumapili yenye mnaendanga Bible study, uko kwa board. Wewe ndio choir leader. Sasa haupatikani, wanakuhakikishia hautaenda katika hizo study tena ujue ukweli. Unasikia hiyo maneno? Wanakupatia. Alafu sasa hebu sikia. If William Miller, page 281, if Miller could have received or have seen the light of the third angel message. Anasema many things which looked dark and mysterious to him would have been explained.
Explain.
But his brethren, mtu mwenye unafaa uchunge sana. Rafiki yako, brother mwenye uko naye kwa imani, mwenye anakuonyeshanga anakupenda sana, wakati amesikia umeanza kuchanuka kidogo kimaandiko, akisikia unamuelezea kitu kingine kipya kidogo chenye hajui, anakuambia hiyo ni error na haja kusikiliza. Ushaona watu kama hawa? Hiyo ni upotofu na haja kusikiliza, kwa sababu anajua ukianza kuelimika na yeye labda ndiye amekuanga, watu wakimwangalia anything wanamuuliza yeye, kila kitu wanamuuliza, anaona huyu mtu akichanuka mimi ni, na labda tena anategemea sadaka, anakaa ngumu sana na wewe. Basi inasemekana and his brethren professed so deep love, wakaonyesha wanampenda. Ni upendo wa namna gani? He thought that he would not tear away from them. Akasema siwezi achana na hao watu, na akasema his heart would incline towards the truth, lakini moyo unamwambia hii kitu yenye wao jamaa anahubiri ni ukweli, lakini and he looked to his brethren, anaona wale watu wenye amekuwa akifanya na wao kazi kila wakati, wakienda na wao katika fellowship kwa makrusade na kadhalika, walipinga hiyo nuru.
They opposed it.
Kwa hivyo could he tear away from this who had stood side by side with him? He proclaimed the coming in the proclaiming, in proclaiming the coming of Jesus, he thought that they surely would not lead him away.
In procreate
Hao watu ni marafiki, tumezaliwa nao.
astray.
Sasa kwa mfano tunachukua huyu jamaa mwenye ametoka kule magharibi mwa Kenya na sisi wenye hawa wenye tumekaa na wao huko Igembe North. Sasa huyu niamini wao hapa ama niamini ule mtu mwenye ametoka Ukambani? Sasa mtu unafikiria hivyo, hawa wa hapa karibuni hawawezi kunidanganya.
Hawezi kunidanganya.
Niwaulize swali hapa, vile tulikuwa tukikunywa maji hapa sisi sote, alafu isemekane umekunywa maji na ukakufa, si ndio? Na hapa kuna ndugu yako yule tu wa karibu wa tumbo moja, na mimi nimetoka kule Budalangi na huyo labda ametoka kule mbali. Ni nani utakuwa wa kwanza kususpect? Ni huyu ndugu wako mwenye ametoka naye kwa tumbo lako ama ni yule mtu wa mbali?
Yule wa mbali.
Ni yule wa mbali, si ndio?
Eh.
Lakini in reality huenda ni ndugu yako yule yu.
Yule yule.
Mama White amesema we have much, much more to fear from within than without. Hatari tulio nayo ni ya Jesuit wanao operate from the church, not wale walioko nje. Leo sisi tunaangalia tu Vatican City. Chochote kinachofanyika Vatican City ndio tunasema huko ndio hatari iko. Lakini ninakwambia hatari tulio nayo iko ndani ya kanisa.
Kabisa.
Na hiyo ndio hatari kubwa kabisa. Wale hata kwa familia zetu, angaliza mambo ya matengenezo. Ukiuliza mtu, wakati wengi watu wenye wanarudi nyuma atakwambia ni kwa sababu ya bibi, ni kwa sababu ya bwana, ni kwa sababu ya ndugu yangu. Si unaona hizo kamba zenye zinatufunga watu wa karibu, wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kuwa suspect ya kwamba hawawezi kukukosesha. Lakini sasa kilichofanyika, Mungu, napenda hii statement sana. Alifanya aje utumishi huyo? Alimruhusu akalala mauti, akasema God suffered him to fall under the power of Satan and dominion of death and hid him in the grave. Mungu akaruhusu huyu mtumishi wake alale mauti, akamficha kwa kaburi, away from those who are constantly drawing him from the truth, kutokana na wale watu. Kama umekufa sasa, watakupata wapi? Unaelewa hilo jambo? Mungu akaamua. Na imagine kama ungekuwa baba yako ni Miller, kama angekuwa ni anko yako, ni ndugu yako, si watu walilia sana? Wakalaumu Mungu. Angalia huyu mtumishi wako vile amesimama na kazi ya Mungu, ile hali Mungu naye amemuokoa. Isaya anasema ati vifo vya watu, mtu wa haki wa Mungu wakati mwingine anaweza lala mauti na watu hata
Wasijue mahali.
wasijue, lakini Mungu kumbe amemficha kwa sababu ya kusudi fulani. Njia za Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Na ndiye akasema Moses kama sawia na Musa, Musa alikosea punde tu nusra aingie katika nchi ya Kanaani. Hivyo hivyo mtumishi wa Mungu niliona William Miller alikosea punde tu karibu aingie wapi? Kanaani ya mbinguni.
Ya mbinguni.
In suffering his influence to go against the truth, others led him. Watu wengine ndio waliomuongoza. Others must be Account for it, watalipia hiyo kisasi. Na ndio akasema, but angels watch his precious dust of his servant of God and he will come forth when tarumbeta ya mwisho itakapopigwa.
Like
Expect mtu mwingine mwenye utaona ni William Miller. William Miller hatafufuliwa wakati wa special resurrection, lakini atafufuliwa wakati wa general resurrection. Naamini mnaamini hizo resurrection, si ndio? Kuna special resurrection kwa watu wa Mungu. Kabla Yesu hajakuja, watu wote ambao wanakufa chini ya imani ya Kisabato wakiwa waaminifu kuanzia 1844 mpaka wakati wa Michael anaposimama in Daniel 4, 12 verses 2 watafufuliwa. Mama White anafufuliwa hapo, anafufuliwa hii ni kesho kutwa nadhani, when we will be studying Daniel chapter 2. Mama White anafufuliwa kuendelea na kazi kabla Yesu hajakuja. Utashangaa kabisa, anafufuliwa kuendelea na kazi kabla Yesu hajakuja, na atakusanya the great multitude. Hiyo ninazungumza with authority, imeandikwa in Testimonies for the Church volume 7.
7, 17.
Tutaangalia hiyo. Akasema, my work, your work will not end in this period, but yet a little way. Tutalala kaburini tu kwa muda mfupi, lakini tarumbeta itakapopigwa hivi, sauti itakaposikika, tukiwa wapi?
We may rest in the ground.
In the kingdom.
In the kingdom,
Once again tutaendelea na kazi yetu mpaka to gather in the great multitude. By the way, Mungu anasema again, tunasema hivi, wazo la kututia moyo. Anasema basi lesson gani tumetoa hapo? Anasema basi again, Testimony for the Church volume 8 page 130. Again I say rejoice. Shukuruni Mungu in the Lord, rest in him. You need the what? The power. Mwalimu, unajua wakati fulani nilipokuwa nimepitia mateso mengine mengi, uliwahi nitumia hii lakini hauwezi kumbuka. Sometime some years back you ever sent me this, na huwa nikisoma hii nakukumbukanga. Inasema at you need the and his power. Amesema you need his power, unahitaji power ya Mungu, and his power you may have.
and this power you have
Go forward firmly, endelea mbele, valiantly, courageously, kwa juhudi.
valiant
Anasema you may err, unaweza kosea wakati mwingine katika maamuzi, si ndio? Katika maamuzi, but do not lose your hold on Jesus. Usiachane na Yesu, umfuate kabisa, mshike kabisa. Na anasema his wisdom, akili ya Mungu, hekima yake, his light, na nuru yake, na nini, his power, he is to you as the rock.
hekima ya Mungu, uwezo wake
Mambo ya Daudi, si ndio? As a rock, kama jiwe la watu ambao wamechoka in the land, rest under his shadow. You need wisdom and Jesus will give it to you. Hallelujah. Unahitaji hekima, Yesu atakupatia. Na anasema kama unadhani ni mzaha, test it and you say, do not be, sasa nini masharti, usiwe mtu wa kutoamini.
unbelieving.
Na anasema the more you are jostled, unapokejeliwa, unafanyiwa mzaha kanisani, umekuwa offshoot, umekuwa nini, huyo mzaha.
By the way, Jocelyn,
Jostling ni ile kukejeliwa na vitu kama hizo, ama
nafikiri ni kama kushikwa unavurutwa.
ni kama mmevutana, inaitwa kama jostling for power, kuvurutana vurutana na miss what?
Apprehended.
Misapprehended. I don't know kama mtu angekuwa na Biblia, not ni hii kitu ya Kiswahili ni msamiati mizito.
Misapprehended.
Misapprehended, misstated, yani unasema kitu hivi wanakunukuu vibaya.
Wanakitaja kingine.
Unaelewa? Mtu ananukuu kitu yenye umesema vibaya kabisa out of context. Na anasema and misrepresented, unawakilishwa vibaya. Unaona vile kanisa wanatuwakilisha vibaya. Hawa watu ni hatari, hawa watu ni offshoot. Hawa, the more wanakufanyia hayo mambo, you do what? We are told the more evident, hiyo ni ushahidi wa kutosha ya kwamba wewe that you are doing, uko na ukweli.
Uko na ukweli
Bila hiyo wewe uko in error. Na akasema, anasema we and you are doing the work of the master.
kabisa. And more close,
Hivyo ndivyo unafanya kazi ya Mungu. Lakini and the more closely you must cling to the Savior.
and the more to the Savior,
Usimwache. Haleluya. Lakini akasema in all your difficult, matatizo yote utakayokabiliana nayo, be calm.
be calm,
Usiwe mtu wa kupigana pigana kanisani. Hii message haifundishi watu kukua violent in the church. Wakikwambia toka usirudi hapa, unakaa one Sabbath, hiyo ingine unatokezea. Tuko pamoja. Wakikukalia gumu, hiyo ingine unaruka, ingine unakuja. Wakikuona hivyo hivyo mpaka watakapochoka wakisema lakini mbona tunamfanyia hivi? Na akikutwanga huko, mgeuzie huko ingine atandike na ule mtu mwingine na atajiuliza swali, mbona wamepiga huyu jamaa? Mbona hakurudisha? Lakini kama ni wewe wakikulima moja na wewe unachukua zingine. Kabla hata aseme nini umempiga zingine 3, 4, 5. Nasema mimi ni mwanaume. Wewe ni mwanaume. Tunaambiwa be what? Be calm and undisturbed. Usisumbuke, patient.
patient and forbearing.
Uwe mtulivu na forbearing.
Ukivumilia. Na anasema aje? Not rendering evil, usilipize kisasi kwa kisasi.
Four
Wow, kisasi kwa kisasi, but good for evil. Na anasema look to the top of the ladder. Hiyo ladder, the ladder of reformation. Uangalie hapo juu. God, Mungu yuko hapo juu. His glory shine on every ascending heavenward.
so
Kila nafsi. Jesus is the ladder. Hiyo ndio ngazi ya kukwea. Anasema climb up by him, cling to him, mshikilie ere long, hatimaye utajipata will step off the ladder into his everlasting kingdom.
by him na hatimaye unakanyaga
Daniel chapter 2. Hallelujah. Tutaisoma hiyo kingdom ni ya lini? Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme. Onyo ndio hili sasa. Onyo hata tutakapotoka hapo. Ukumbuke hii Bible commentary volume 4 quoting letter number 30 written in 1900 1900. Akasema mama itakaona upon wale watu ambao wachukua jukumu la kuchunga kondoo wa Mungu kama wachungaji, hao watatembelewa na hukumu iliyo kali sana, kwa sababu walipeana kwa watu nini? Fables, hadithi, hekaya za Abunuwasi, badala ya kuwapatia nini?
hadithi badala ukweli
Ukweli. Na anasema hiyo inaanzia wapi? Watoto watainuka siku ya hukumu na kulaani wazazi wao, washiriki wa kanisa ambao wameona ukweli na wakahakikishiwa na Roho wa Mungu, si ndio?
wazazi
Convinced. But walichukua nafsi zao, roho zao, wakapeana mikononi mwa wachungaji. Watakumbuka siku hiyo, watajifundisha siku hiyo ya Bwana ya kwamba hakuna roho nyingine ambayo ililipia gharama kwa makosa yetu. Mchungaji atahukumiwa, mzee wa kanisa, sisi wahubiri vile tumeconfuse kanisa la Mungu kwa kufundisha vitu vyenye haviwiani na neno la Mungu. Na akasema kilio kikubwa kitasikika. Kilio cha namna gani? Nimepotea, nimepotea kabisa.
milele
Wanaume, men will feel though they could rend in pieces the ministry. Utataka kutafuna mchungaji yule kiongozi, umtafune na meno hivi, umtafune. Anasema ambao walihubiri uasi badala na waka nini? Wakahukumu nini? Kweli.
ukweli
Hiyo siku inakuja ama haikuji?
inakuja.
Nawaambia hivi, mbichi na mbivu, mtu atusomee hili fungu. Mtu atusomee hili fungu, tuko haraka kidogo. Fungu moja la Biblia inasema aje? Malachi 3:18. Malachi 3:18. Alafu tupige hapa hatua. Malachi 3:18. Sema kidogo hapo mtu asome hilo fungu. Malachi 3:18. Kuna mtu amefikia? Sikia. Wakati huo
Ndipo inasema ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu,
ndipo mtakaporudi. Kati ya wenye haki na waovu, na kati ya nini mwingine?
kati ya wenye haki na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Mungu. Na
Asiyemtumikia.
hiyo siku inakuja ama haitakuja? Yesu naye alisema katika Injili ya Yohana 4:22, 23, 25 ya kwamba wakati huo Baba anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli, atakapowapata tu mlango wa rehema unafungwa, kwanza kwa kanisa, hatimaye kwa ulimwengu.
Na kweli.
Hiyo tatizo ndio tuko nayo. Baba hajapata 144 ambaye ataanzisha kazi na wao kama the loud cry message, but he's seeing our people. So hawa watendakazi wa saa 9 wakakuja on the stage. Unawaona Miller remnant waliosalia ndio wakawa watamsii, na ndio maanake tukaambiwa hapa sasa hapa after the great disappointment. So unaona anasema we were disappointed but a few in number, wachache waliosalia. Hii ni what Manuscript Releases number 8. Anasema baada ya disappointment, a few in number, we sought the Lord earnestly and we read and reread the commandment. Wakasoma amri na wakarudia amri. Hapo ndio wakapata nuru ikiangaza ya amri ya 4 ya Ufunuo wa Yohana. Tunaona katika Ufunuo wa Yohana vile imeelezewa, and diligently studied the 14th chapter. Wakasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sasa kijumla. Unaona? Waliposoma hicho kitabu tunaambiwa hapa the meaning of the words. Na anasema and wakaelewa pale conviction came ya kwamba Sabato ni siku ya ngapi? Ya saba. So unaona vile anaandika hapa. The seven, okay, let me say, light was given upon the claims of the law of God. Wakaelewa amri za Mungu. Na tena wanaambiwa we were convinced that the seventh day is the Sabbath of the Lord and we began to do what? To observe it. Wakaanza sasa kutunza Sabato. Wakawa sasa si watendakazi wa saa 6, watu the remnant ni wakawa sasa ndio watenda kazi wa saa 9.
Wakawa sasa ndio Seventh Day Adventist. Walikuwa ni First Day Adventist, sasa wakawa ni Seventh Day Adventist. First day of the week inaitwa Jumapili, si ndio? Sasa wakaitwa Seventh Day Adventist. Wale wengine wakabakia kukua ni nominal churches. Adventist tu wanamsubiri Yesu, lakini they are not Seventh Day Adventist. Ndio basi akasema had Adventist received after disappointment in 1844 held fast their faith and followed unitedly in the opening of the providence of God, receiving the message of the third angel and in the power of the Holy Spirit proclaiming it to the world, the Lord would have wrought mightily. Mungu angefanya maajabu na miujiza. Lakini je, sasa swali, baada ya Seventh Day Adventist kuwa organized, tunaelewa 1844, this is what we believe very well, ikawa hii movement ikawa imeanzia pale, ikawa organized mwaka gani? Niliwapatia kibarua. Kama mjapata anza sipiti hapo, ama nitapita tu niwache. Ikawa organized which year?
1846.
Haya, tuende. Haya, tukawa ile ya kwanza as in summer reform, Exodus movement, kanisa la Mungu la jangwani la ule wakati, tukawa Apostolic Church, tukawa na Millerite Church, alafu tukawa na nini, kila kikundi na ukweli, New Truth yenye ilikuwa hapa about ceremonial, the sanctuary, kukufa kwa Yesu na kufufuka kwake, 18 2300 days na the cleansing of the sanctuary, na 1844 wakapewa which message? The three angels message. Sasa habari zilishia hapo. Ndio hiyo ya mwisho tunaangalia kwa haraka, alafu tuingie kwa maswali. Hapa unajua kuna tatizo. Sasa hii 1888 movement, si ndio? Ndio hiyo inasema the first hizo zote, lakini anasema now, hapa ndio ilikuwa anasema and we are now the first and the second angels message were preached this year. But now mama wetu anapoandika anasema but now we are in under the proclamation of the third. Shikilia hiyo, angalia hiyo kitu. And by the way, na anasema hizi jumbe zote there cannot be the third without the first and the second. Kumbe ni mnyororo, ni mnyororo. Unaelewa? Hauwezi kuhubiri ujumbe wa kwanza usihubiri wa pili na watatu. Hauwezi kuhubiri wa pili na usihubiri wa kwanza na wa tatu. Neither the other way. Kwa hivyo ni mnyororo. Ukikata moja zote zinakatika. Unaelewa? Ndio zimepewa katika kanisa la Mungu. Lakini sasa this message as we asked ourselves tuweze kuona hawa wanao hii Seventh Day Adventist under the leadership ya Sister White who was the prophet in the church, watamaliza kazi baada ya mama White kumaliza. Tutamaliza kazi vile mnavyoona tukiwa vile tulivyo sasa hivi, because makosa ya wale waliofanya wanatemwa. A disappointment imekuja, watu wakaelewa vibaya mambo, wakawekwa kando. Mungu akaita watendakazi wa saa ngapi? Wa saa 9. Sasa hawa na hawa saa 9, mnaona watamaliza kazi wakiwa hivi? Hapo ndio kuna tatizo. Mnaona tunaweza maliza kazi tukiwa hivi?
Hatuwezi.
Hatuwezi. Na ndio naona jina lenye tulipewa ndilo hilo, Seventh Day Adventist. After organization tukapewa hapa we are Seventh Day Adventist and we are not ashamed of that name. Haifai tuepuke. Na tukaambiwa hivi, even our sign tukapatiwa the banner of the third angel's man.
Mercy.
Achana na hii logo nyingine hii. Hii logo tulipambana nayo kwa muda mwingi mpaka tukasema Mungu mwenyewe, because ilitabiriwa hakuna mtu atakayeiondoa isipokuwa ni Yesu mwenyewe, si ndio? Sijui kama mnajua hivi. Hii logo hata uende ufanye namna gani, hata ukate kwa lesson. Unajua wengine wanatuambia aka karatasi, si ukate tu. Ukata tu ako kwa kitu alafu uendelee kusoma. Ajui ya kwamba mafundisho, hiyo ni ishara ya kwamba mafundisho yaliyo katika hiyo lesson yametiwa mvinyo. Sijui kama mnaelewa hivyo. Angalia chenye wanafundisha hata katika hiyo quarter. Mwende muangalie vizuri. Vitu vya ajabu ajabu. Hata watu wenye hata last Sabbath hii yenye imepita, I was there and nikashangaa ni nini hiyo. Lakini Mungu, swali lilikuwa limeuliza la kwanza tutaliona. Anaambia kwamba that hii this banner tutaishikilia mpaka mwisho.
Mwisho.
Haya, alafu hiyo narukaruka kwa sababu hiyo tunajua. Sasa hiyo the three angels message and writing hii namba gani? Kwa sababu imeandikwa in Romans. Hii ni namba what?
21.
21, si ndio? Wanaambiwa katika the three angels message wakati ilipoanza kutangazwa ndio ukweli umuhimu wa Sabato ukaonekana. And we began the truth about the Sabbath ikaanza kufanya namna gani? Kuangaza. Are we together? Asijui kama mnashika. Alafu tukaambiwa the present truth, manuscript releases number 1. Angalia manuscript releases number 1 page 59 paragraph 2. Tunaambiwa the present truth ya Seventh Day Adventist, the present truth for this time 1900, tunapoambiwa in letter number 121 anasema it is comprises what? The first, the second and The third angel's message. Unaona present truth? Hello?
Amen.
Hata mtu akikuuliza jibu na kile chenye kimeandikwa. The present truth for that denomination, Seventh Day Adventist, it is the first, the second and the third angel's message. Hallelujah.
Amen.
From which year? Tukaelewa vizuri, from 1844 even up to this moment, si ndio? Lakini tunakuja kuona hapa this message. Sasa tuulize, can the SDA finish the work with the current condition?
They are current.
With their current what?
In the
In their current condition, katika hali yao hii ya kawaida, inawezekana kweli Mungu amalize kazi na kanisa likiwa katika hii hali? Hey, hebu tuulize mshahidi mwaminifu atuambie. Kwa hiyo makosa yetu, because makosa ndio inasababisha watu wanawekwa kando na wengine wanaitwa. Kumbuka katika parable ya Matthew 20 hatujaingia katika ile yenye tumesema aliondoka sasa mnamo saa 11. Kwa hivyo wao walioitwa saa 11 ni nani aliyewaita? Tulisema Bwana mwenye nyumba, na Bwana mwenye nyumba ni nani? Si ni Mungu? Basi tunauliza hawa ni akina nani na waliitwa lini? Basi kabla tujaona hivyo, tuone condition ya SDA yenye itasababisha na sisi hatutamaliza kazi. Tunaambiwa jambo la kwanza, angalia hii mambo yenye itasababisha hatutamaliza kazi. Male Testimonies for the Church volume 2 page 337 inasema wanaume na wanawake tulioko katika hizi nyakati za mwisho za kufungwa mlango wa rehema, tuko katika hizi nyakati za mwisho za kufunga mlango wa rehema, si ndio?
3, volume 2 page 3.
Lakini tuko namna gani? Careless na stupid.
Careless.
Mwalimu mwenye umeingia, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuita stupid, nitumie tuwe kwa mfano. Nikikuita stupid, utafanya nini? Kama Mumeru ile wa kawaida, utafanya nini? Si utakunja hivi na uniambie kuja hapa nikuonyeshe, unionyeshe stupidness yangu ikoje. Hata mpaka hapa nishangae kutaenda namna gani. Sasa Mungu naye anatuita we are careless and stupid. Si ati hana dharau. Na again tuko namna gani? Kwa nini? And ministers, wahubiri ama tuseme wajumbe, wachungaji hawana nguvu za kuamsha hawa watu. They are asleep themselves. Sleeping preachers preaching to a sleeping people. Wachungaji ambao wamelala wanahubiria kanisa ambalo limelala. Ni nani atakayeokoa mwingine? Mtumishi mwingine aliniuliza hapa nje. Katika wakati wa Millerite kuna kilio kilifanyika, the midnight cry. Midnight cry, kilio cha usiku, sio kilio kikuu, mnielewe vizuri. Kuna the midnight cry na kuna the loud cry. Si mnaelewa ni vitu viwili tofauti. Midnight cry iko katika Mathayo 25, wanawali 10 ni werevu na wajinga. Lakini the loud cry iko katika Revelation chapter 18. Hizo ni vitu viwili tofauti. Loud midnight cry inafanyika ndani ya kanisa. Loud cry inafanyika ulimwenguni. Tutaona na nuru yake inaangaza kote duniani. Si tutaona it will swear. Alafu sasa tunaulizwa hapa, we are in danger. Mama wetu akasema Testimonies for the Church volume 6, juzu yake ya 6 ama gombo lake la 6, page
Ukurasa wa 60 ubeti wa kwanza
ni ubeti ni ubeti. Yes.
ama aya ya kwanza.
Aya ya kwanza ni aya. Tuseme hivyo. Anasema we are in danger, tuko katika hatari ya kupeana ujumbe wa malaika watatu katika ile hali ambayo haitapendeza watu. Anasema mambo mengi, many interests are brought in that the very message which should be proclaimed with the power has become tame and voiceless. Mambo mengi tumeleta katika mambo ya ujumbe wa malaika watatu. Hebu angalia katika siku ya Sabato. Ni masaa mangapi yanapatiwa watu kuhubiri? Kuanzia tu lesson kidogo, watu wanaonyeshwa ka lesson almost 45 minutes ama lisali moja, wanaingia kuanzia lesson, shetani anatawala kanisani mpaka wakati mhubiri anapoingia kwa pulpit. Ni nini inafanyika?
Michango.
Michango, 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 michango. Michango inafaa ifanyike on a Sabbath day. Eh?
No.
Vikundi, vikundi, vikundi vya ajabu tu vinazungumza mambo ambayo hayaeleweki, na watu wanasema we are prospering, we are giving the message. Mhubiri akiingia kwa pulpit anaingia saa 6 na dakika 15, saa 6 hapo, alafu tutoto tumeanza kulia sasa, kusumbua, unrestness inaonekana kanisani. Mhubiri anasema Unajua kwa sababu ya saa nitachukua 5 minutes ama 15 minutes. Anahubiri 15 minutes alafu watu wanaenda nyumbani. Wale watu kwa sababu by the way niwauliza, mnajivunia kuwa Adventist ama kuvumilia kuwa Adventist?
Kuvumilia baba.
Eh?
Kuvumilia.
Huyu mtu anasema sasa nirudi huko kufanya nini? Na amerudi, ameenda nyumbani lunch, amekaa kwa sofa set yake akikumbuka vile mateso amepitia kanisani kuanzia wakati wa lesson, anasema sitarudi. In the afternoon unapata watu karibu 6 ama 10. Ni ukweli ama ni uongo? Makanisa yote hata kule Nairobi 10 peke yake, na wanapiga kidogo, wanafanyishwa kaya za bunuasi hapa. Hata hakuna kitu chenye kinahubiriwa in the afternoon. Kila mtu unasikia, wewe unaonaje, maoni yako, maoni yako. Hawasemi vile Mungu anavyosema. Hakuna roho ya unabii inasomwa, hakuna mafungu yanadadavuliwa vizuri, na watu wanarudi tena, anaanzana na wiki Sunday. Huyo mtu amepata laana ama hajapata laana? Wiki inamkalia ngumu sana, kwa sababu badala ya sabato kuwa pumziko kwetu imekuwa ni siku ya kupokea laana kwa watu wa Mungu, because hatuitunzi vile inavyohitajika. Ujumbe wa malaika watatu wameleta vitu vingine katikati yake. Hiyo si mambo yangu, tutaangalia hapa. Anasema hivi, Mama White akaandika in 1899, akasema in General Conference Special Bulletin, akasema the conviction is gaining ground that the Seventh Day Adventists, we are giving the trumpet uncertain sound. Yani tumeanza kupatia tarumbeta sauti isiyo ya kawaida. Meaning what? Akasema ya kwamba we are following in the path of the world. Tumeanza kuleta mambo ya utamaduni duniani. Na utaona Waadventista kwa sababu mpaka wameshikana na serikali, hata wanasiasa wanaingia ndani ya makanisa yetu. Na haimaanishi hilo si kanisa la Mungu. Tutaiangalia vizuri. Manake wengine tukihubiri mambo wanadhani tunatetea system. Hatutetei system. System mama lazima aambiwe vile ali Hosea tutamwangalia kesho. Lakini anasema ulimwengu umeanza kuingizwa ndani. Tunaingia katika mambo ya ulimwengu. Alafu akasema the proclamation of the third angel's message. Hii ndio lingekuwa jukumu letu kutangazia watu ujumbe wa malaika watatu na amri 10 za Mungu tuwaonyeshe, kwa maana hapa ndio testimony of Jesus Christ, the burden of our work. Ushahidi wa Yesu Kristo, ushuhuda wa Yesu Kristo ndio jukumu tulilo nalo. Lakini mama White hata aliposema haya mambo alikuwa ndani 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 kabisa, akakufa akiwa ndani ndani hapo. Kwa nini? Hebu tuulize, tunaendelea hapa kidogo. Akasema Christ Object Lesson inatuambia, ukiangalia page 315, anasema daily ile mipaka tuliyowekewa baina ya kanisa na ulimwengu haipo tena, na anasema watu hawako chini ya mwongozo wa Roho wa Mungu, ile misimamo misingi yote imeondolewa. Na akasema the people of God are not distinct, wanajiunganisha na dunia sana na custom na vitu vyote. So unaona hata watu wanaenda mambo ya watu waliokufa, wanaandika in loving memory, maiti zinapelekwa kanisani, hizi vitu zote. Na akasema kila siku, kila siku dunia limehubiriwa na kanisa limehubiriwa na dunia, alafu dunia ikabatiza kanisa. Ndivyo anasema daily the church is being converted to the world. Kila siku. Na wauliza, nyinyi mlifanya crusade lini? Jana, juzi, hata jana shetani amepata wafuasi. Si ndio anasema daily? Daily kila siku anapata wawili ama watatu. Angalia watoto wetu, angalia wote. Homosexual, hizi vitu zote, lesbianism, all these things zote zinakuwa practiced nowadays in our midst. Na wachungaji tumenyamaza because wamelala, washiriki nao wamelala. Nani atakayeliamsha kanisa? Hebu angalia, ndio itasababisha wito wa saa 9 ambao ndio wa mwisho. Akasema hivi, some have seen, huh? Page 47.
Some seem to think
Watu wengine nao wanadhani ya kwamba wanapoingia kanisani, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 47 paragraph 1, they will have only the expectation fulfilled, ati watapatana na mahitaji yao yakitimilizwa pale kanisani, and meet only with the pure and perfect people. Ati tuingie kanisani utapatana tu na malaika peke yake, watu watakatifu peke yake ukiingia kwa kanisa. Wengine wana hiyo dhana, lakini tunaambiwa they are zealous in the faith and when they see fault in the church member, wakiona makosa kwa washiriki wa kanisa hiyo, hata kama ni individual, wanasema aje? We left the world in order to have no association with what? Tuliachana na dunia ili tusishikamanishwe na watu wa dunia. Lakini tena wanasema pia dhambi iko hapa kanisani, but the evil wanashangaa na wanasema they ask as did the servant in the parable, ile parable ya Matthew 13, waliouliza mbona tulipanda hapa ngano, magugu nayo imetoka wapi? Wanajiuliza hao watu, from where is the tares, magugu imetoka wapi? But anasema lakini we need not to thus be disappointed.
to be that
Usivunjike moyo. Kwa nini? Ati Mungu, for the Lord has not warranted us, hajakupatia kibali, hakikisho ya kwamba in coming to the conclusion that the church is perfect.
Usiwahi fikiria hivyo. Kanisa haliwezi kukua kamilifu wakati huu mpaka kitu kifanyike. And our zeal will not do what? Be successful in making the what? The church militant to be pure as the church triumphant.
The
Kanisa ambalo liko vitani linaitwa church militant. Phase hii ndio tuko ndani yake. Phase ya mwisho inaitwa the church triumphant.
trial.
Phase ni mbili. Leo hii tuko katika kanisa militant, tuko vitani. Kwa hivyo kuna magugu yakiwa hapa ndani ya kanisa. Kwa hivyo problem ya Seventh Day Adventist sasa ni magugu yamejaa kanisani. Nani anayejua gugu? Hakuna mwenye anajua. Usianze kusema hili ni gugu, hii ni ngano. Ukifikia hicho kiwango cha kusema huyu ni gugu, kuna uwezekano mkubwa wewe ndio gugu.
Wewe ni kabisa,
Kwa sababu umejuaje hili ni gugu? Nani amekwambia? Kama ilishinda hata wale watu wakaambiwa viacheni vyote vikue pamoja mpaka wakati wa mavuno. Na anasema hivi, tusikie, na wauliza swali. Ati finite mind is likely to misjudge the character. Mawazo yetu ya wanadamu tunakosea katika maamuzi. But God does not leave the work of judgment upon what? Those who are not fitted to do what? To do it. We are not to say what constitutes the tare or the wheat. The time of harvest, wakati wa mavuno, will fully determine what the character of the two classes specified under the figure of the tares and the wheat. The work of separation. Separation, hiyo topic yenye tumetaka sana. Separation, kazi ya separation inafanywa na nani? Ni mimi. Is not given to what?
Somali,
Or is given to angels and not committed to the hands of what? Ndio utaona jiwe la Daniel lilikatwa bila kazi ya mikono. Tutaliangalia mwalimu, hiyo ni subject yako naamini. Utaona jiwe lilikatwa bila kazi ya mikono, lilichongwa kutoka kwa mlima. Mlima ni kanisa. Hii separation imepeanwa kwa malaika peke yake, ndio watafanya separation, the actual separation ile ya wheat na the tares wakati wa mavuno. Ndio maana yake nikauliza hayo magugu ni gani hapo? Mtu akikuuliza nionyeshe magugu kama ukipatana na hizi vitu kwa shamba utajua gugu ni gani, lakini likitoa mavuno mazao utajua kama yamekoma. Maana ninaweza kuuliza hivi, wacha nikuulize hivi, ukiangalia hapa magugu ni gani na ngano ni gani? Ngano ni gani? Unaona kwa hawa hii mtumishi, gugu ni gani hapa? Kwa hiyo hapa kuna magugu na kuna ngano. Unaona aje? Kwa sababu ya kiparangoto hii ama ni hii? Ndio hii ndio gugu sasa, kwa sababu ina kipara, si ndio?
kwa sababu imekasirika sana,
Ama hii yenye inakaa ya ajabu ajabu iko na gogos ama ni macho ini.
ama hii inacheka inatafuta kucheka.
Ama hii ya kucheka cheka kanisani ovyo ovyo, hii ndio gugu. Kwa hivyo ukifikia kanisani unaona mtu anaingia kanisani asubuhi, unasema huyu ndio ngano. Huyu mwenye hakulangi nyama, hii ndiyo ngano. Na huyu mwenye unasikia wanasema huyu mwenye
Stima, atawasha stima.
Anasema huyu mwenye anafanyanga hivi, huyu mwenye anajua kukariri sana mafungu kwenye kichwa, hii ni ngano. Hii ni ngano, haiwezekani ikawa ni gugu. Nani alikuambia? Kuna wengi wanaohubiria watu ukweli, hata wanaeleza mambo ya sheria, lakini sio ngano. Si imeandikwa hivyo? So many people are teaching even the truth. They know the master's will, but they will not make it to heaven. Inspiration inasema it is not given right. Anauliza swali tena. Angalia Testimony for the Church volume 8 page 250 paragraph 2. Inauliza, how has are the faithful sit? Anauliza, who can truthfully say that our gold is tried and our garment are unspotted by the world? Nani anasema ya kwamba sisi hatujachafulika na dunia, sisi kama Adventista wa Sabato? Anasema, I saw our instructor pointing where? To the garments, kwa mavazi yetu. Na akasema the so-called righteousness, stripping them off. Na akasema angalieni hii defilement, uchafu huu ulioko ndani ya mavazi hawa. Tunajivalianga tu sudi tukiingia kanisani. Na anasema then he said, can you see how they have pretentiously covered their defilement under the rottenness of the character? Angalia hawa watu ni waasharati, ni walevi, ni watu wa, lakini ikifikia kwa mikutano ya Mungu kanisani, ndio hao wamesimama kwa pulpit wakitoa matangazo. Ni wachawi, wanaua, wanashirikiana na ulimwengu, lakini at the same time ndimi hizi zinazohubiri hiyo mambo tena ndio zinafanya vituko vya kila namna. Ni waongo, ni walaghai. Akasema defilement, na akauliza how has the faithful city become a harlot? Mbona mahali mji ule mtakatifu umekuwa namna gani? Harlot. Hii ndio watu wanasema tukisoma hii statement inamaanisha kanisa la Mungu SDA ni Seventh Day ati limekuwa nini? Kahaba. Kwa sababu amesoma Revelation 17 verses 5 ya kwamba mwanamke huyo alikuwa na jina la siri limeandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo. Je, hii jawabu, hii jambo harlot inamaanisha Babylon? Hebu nikupatie hapo suluhu kidogo. Mungu anamaanisha nini kuanzia mwanzo?
Tuulize Biblia. Watu wake Mungu, kanisa la Mungu linapokengeuka likimwacha Mungu, maanake Isaya 54 fungu lake la 5 linasema muumba wako ni mume wako. Je, linaitwa Babylon kwa sababu limekuwa na ukahaba? Tuulize swali. Yeremia 3 fungu lake la 8. Seventh Day Adventist haikukuwekwa wakati wa Yeremia. Yeremia anasema hivi, I saw when for the cause where backslide.
For all the causes.
Sema, soma hiyo, niweke kwa Kiswahili. Soma. Ama mtu asome kwa Kiswahili.
And I saw when for all the causes whereby backsliding Israel committed adultery.
Ati Israeli iliyorudi nyuma ilifanya namna gani?
Ikafanya
Inafanya ukahaba. Na Mungu aliita Israeli Babylon. In the Old Testament. Hii ni Old Testament. Jeremiah anasema fungu lingine, hebu tuone Isaya anasema aje? Isaya 1 fungu lake la 21. Tunasoma tuweze kuona, because hii statement iko pale, how is the faithful city become a harlot? Watu wanaotumia surface readers wanaitumia na wanasema ati kanisa sasa limekuwa Babylon. Hebu tuseme how is the faithful, ndio iko hapa.
How is the faithful city become an harlot?
Je, mji ule mtakatifu wenye Isaya alikuwa anazungumzia ni nini? Si ni Yerusalemu?
Jerusalem.
Anauliza imekuwaje tena ni kahaba? Alafu aje?
It was full of judgment.
Ilikuwa imejaa hukumu na haki ilikuweko, ni nini?
Righteousness lodged in it, but now murderers.
Wauaji wamejaa pale ndani. Anauliza imekuwaje ukahaba? Alafu fungu lingine hapo Hosea ngapi? Hosea 4:15. Anauliza aje, anasema aje? Hosea 4:15 inasema, ijapokuwa wewe Israel umefanya ukahaba, oh, Asante.
Though thou, Israel, play the harlot, yet into bracket, let not Judah offend.
Kwa hivyo mtu wa Mungu unapotoka, mume wako ndio mume wako. Unapofanya dhambi, unapokosa kuitunza sabato vile inavyotakikana, umefanya ukahaba. Mbingu inakuona kama umetanga mbali na mume wako. Hata unapokataa kuvaa Sabbath suit, let me tell you, unapokosa kuitunza sabato kuanzia jioni kabla jua halijatua, uikaribishe sabato mpaka tena jioni jua linapotua, ufanye mambo yako, ufanye vitu vyako, umefanya ukahaba. Mbingu inasema umefanya namna gani? Ukahaba. Inalinganishwaje? Great Controversy, because hiyo ni mafungu ya Biblia. Inasema hivi, Great Controversy page 381 paragraph 3 inasema the unfaithfulness of the church to Christ in permitting her confidence and affection, utokuwa na uaminifu kwa Mungu mume wako, Mungu wako, kwa kukubali mafundisho mengine, to be turned from him, allowing the love of the world, kukubali kupenda dunia na kupenda nini? To occupy the soul, na ijae ndani ya moyo wako, is likened to the violation of marriage, imelinganishwa na kuvunja nadhiri za nini?
Mambo ya ulimwengu.
Za ndoa. Halo?
Yes.
Mnaelewa? Ukikosa hivyo, ukikosa kukuwa mwaminifu kwa Mungu, umevunja nadhiri kwa Mungu. Mume wako ni nani? Ni Mungu. Akasema the sin of Israel departing from the Lord is presented under the same fee. Kwa hiyo Mungu hakuita Israeli Babylon. Babyloni wa Revelation chapter 17, afadhali huyo. Kanisa hili utaliona linaitwa Laodikia. Laodikia ni mbaya sana kuliko Babylon. Ni mbaya sana. Afadhali hata Babylonian, because Babylonian hajui mambo ya health reform, hajui dress reform, hajui mambo ya ibada. Lakini sisi tunajua na tunafanya makusudi, inaitwa the sin of blasphemy, kukufuru Mungu. Na anasema but thou did trust in what? Hii mambo yote kwa hivyo tumeona hivi committing adult hizo zote zimetajwa na ametupatia haya mafungu mengi. Ndio maanake tunashukuru Mungu wa mbinguni ametupatia roho ya unabii iwe mwongozo, shahidi mwaminifu akituguide kuelewa neno la Mungu, rightly dividing the word of truth. Hallelujah.
Amen.
As we finish, sikia hapa akasema the church, hebu sikia ametaja hapa kuna jambo ametaja aje? The church akasema hivi in 1882, this is when Testimonies for the Church volume 5 iliandikwa between the year 1882 to 18 what? 89. Mama haitakiandika. Akasema Seventh Day Adventist, the church has turned back from following Christ hali na inaelekea wapi?
A leader,
Inarudi Egypt. Akaonyeshwa kanisa likirudi Misri, lilikombolewa kutoka duniani. Misri ni dunia, na sasa linarudi huko. Na anasema kwa njia namna gani? Yet a few are astonished at their want of spiritual power. Wachache sana wanaweza elewa ya kwamba wana mahitaji ya kiroho. Na anasema doubt, mashaka and what even and
even disbelief,
na kutoamini katika roho ya unabii of the Spirit of God is living in the churches everywhere. Hiyo ndio imejaa kila mahali. Watu wanapinga Sister White, wanasema roho ya unabii Haikubaliki. Akasema inaonekana inaenda kila mahali kwa makanisa yote, na anasema Satan would have it that, shetani angependa kanisa likae hivyo. Roho ya unabii haisomwi kabisa kabisa. Hata wale tuliokuwa tukihubiri kwa makrusedi hawataki uhubiri, na ukitumia mapicha ya Danieli wanasema unakanyaga watu wa nje sana, hawatakuja, wacha tuwahubirie, wakisha kuja Allah. Anasema ministers who preach self, wajumbe wenye wanajihubiri wao wenyewe badala ya kuhubiri nani? Yesu, si ndio? The testimonies are unread and unappreciated. God has spoken. Akasema unabii hausomwi na haukubali.
Haukubaliwi.
Hebu sikia, akasema hivi, the Laodicean. Hii hata sitaingia pale. Ndio manake sasa ikawa Revelation chapter 18. Ah, not 18. 3 verses what? Verses 18 mpaka to 21. Lakini mtu anaposoma mstari wa 20, nitahitaji labda swali hapo. Wanasema ati malaika aliyoko katika kanisa la Laodikia yuko nje. Kwa hivyo anaita watu walioko ndani ati ukisikia sauti yake unatoka. Sasa niliona kwingine wakiinterpret, nikamwambia hii ni kuchanganyikiwa jaki. Tunakunywanga nini wakati mwingine? Nikauliza. Yaani huyu mtu anasoma hii kitu na anatafsiri hiyo, sasa ndio ameitwa ati kuita watu. Ati Yesu anaita watu wakiwa ndani watoke nje. Na hii kitu imeelezewa katika unabii ama haijaelezewa? Labda hilo swali tutaliangalia.
Hata yenyewe inajieleza.
Hata yenyewe clear.
Anasema kila mtu, anasema ukifungua moyo wako ataingia. By the way, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote ulinda. Hivyo si ndio Proverbs 4:23 inavyosema? Na anasema Isaiah ni Jeremiah 17, si ndio? Anasema moyo wa mwanadamu huwa namna gani? Mdanganyifu kuliko vitu vyote. Kwa hivyo katika moyo ndio kuna the domain ya great controversy. Vita vinapiganwa hapo. Kwa hivyo ukikubali Kristo akae ndani ya moyo wako, ndani yako matunda yatatoka nje yakiwa sawa sawa. Lakini Yesu asipokuwa ndani ya moyo, my friend, hata ufanye nini, hata usikule nyama miaka yote hapa duniani, unasikia? Hata ukule tu chapati ile ya brown peke yake, usitumie hata nini, lakini Yesu hayuko ndani ya moyo wako, hata utoe mwili wako. Wakorintho wa kwanza ni 15 inasema hiyo ni yote ni kwa sababu utakuwa ukifanya hivyo ukiwa unaogopa kitu fulani, lakini Yesu akiwa ndani yako, ndio maana akasema hivi, ndio maana nimeleta pastoral ministry. Ukisoma hapa anasema mjumbe yeyote anayehubiri ujumbe wa malaika watatu ama present truth lazima ataje mambo ya Laodicea. Amesema aje? Guilt, kukuwa na hatia, makosa na dhambi ni sehemu ya ujumbe wa Laodikia that the Advent preacher must not neglect. Mhubiri Mwadventist hafai kukosa kutaja mambo ya Laodikia, ni vuguvugu vuguvugu. Hakusema ni Babyloni atatupa. Ministers who are preaching present truth should not neglect the solemn message to Laodicean, the testimony of the true witness. Kwa hivyo hiyo ndio mahali tumeambiwa. The Lord does not say,
Anasema it's not a smooth message.
si ujumbe nyororo hivi, ni ujumbe unaeleza straight, inakuambia enyewe tumetanga mbali za Mungu, tujidhili ili afanye kazi ya marekebisho ndani yetu. Kama ukisikia sauti hiyo, ndio anasema usifanye moyo wako kukua mguu kama siku za kukasirishwa jangwani. Lakini hii message ikoaje? The message to the Laodicean, Selected Messages book 2 page 66 inasema is applicable to what? To Seventh Day Adventist. Anasema hivyo, to Seventh Day Adventist. Vipindi ni saba tulivitaja, mnielewe vizuri. Efesa, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, alafu Laodicea, 7 period. Anasema ujumbe wa kipindi cha mwisho ni Laodikia. Laodicea inamaanisha nini? Hili jina Laodicea ni Lao Dekaya. Lao ni watu, Dekaya wanaotangaza hukumu. Laodicean, a people are declaring judgment. Ndio maana tuko na the first angel's message ambayo inasema mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu imefika. Na saa hiyo hukumu nini? Hukumu ilianza mbinguni 1844 na ni hukumu ya waliokufa. Soon, hivi karibuni inaanza kwa walio hai. Ikianza kwa walio hai, chuma chetu kiko moyoni. Purification of the church. Na ndio maana this message hapa hii ya mwisho, it is the message of the true witness, ndio itaamusha hili kanisa la Laodikia. Haleluya.
Amen.
Na ikiamusha, angalia hapa tunaambiwa that hii message ya hiyo inasimamia ni condition ya kanisa katika vipindi ngapi? 7 kuanzia Efeso. Ni condition ya kanisa, hali ya kanisa. Ndio maana akasema hii maneno, let me not go even to this study. What a greater deception. Nisoma tu sehemu ya juu, mtasoma hii Testimonies for the Church volume 3 imeelezea the Laodicean message. Anasema what a greater, ni uongo wa aina gani mkubwa ambao unaweza fikiria mawazo ya wanadamu.
Kwa kuwa na ujasiri ya kwamba wako sawa, ili hali Roho wa Mungu anataja kwamba wote wako namna gani?
Wrong.
Wamekosea. The message of the true witness finds the people of God in deep what?
In a sad step,
In a sad deception. Yaani umedanganywa mpaka haujui ya kwamba umedanganywa.
you are honest in that itself.
Yaani unaamini uongo mpaka uongo umekuwa ni ukweli. Ujumbe wa Laodikia inakufikia, true witness, shahidi mwaminifu anakuambia amka. Ndiye anasema yet honest in the deception. Wacha niruke. Akasema the people of God must see their wrongs and they must do what? Aroused to repentance. Lazima waone makosa yao na waelekezwe katika toba. Kwa hivyo ni nini wanaambiwa? I was shown that the pointed testimony must live in the what?
In the church.
Sasa kama kanisa ndio tunaambia liko na hali kama hii, mbona hasemi ya kwamba tuambie watu watoke ndani, lakini anasema wahubiriwe hapo na straight te, alafu inaleta nini hii straight testimony ili tuone mazao. It is difficult, ni vigumu sana kuambia watu kama hao ya kwamba wako wrong, ili hali wanaona ya kwamba wako namna gani, wako sawa. Anasema it is very difficult. Na anasema they have not a living experience for themselves in divine things. Hii mambo yenye nataja hapa kwa haraka nikipita najua wanayaelewa. Ndio maana yake unaona nikiruka. Kwa hivyo we had, angalia hapa kitu cha kushangaza as a summary form of it. Anasema the third hour, the first to the watendakazi wa asubuhi walipochaguliwa hapa walipewa masaa matatu. Walikuwa wafanye kazi yao masaa yote 12, lakini walifanya kazi kwa masaa mangapi?
Matatu.
Matatu peke yake. Manake aliondoka tena mnamo saa ngapi? Saa 3.
Saa 3.
Kwa hivyo hao pia nao wakapewa masaa matatu. Manake kutoka saa 3 mpaka saa 6 ni masaa mangapi?
3.
3. Tena kutoka saa 3, saa 6 mpaka saa 9 ni masaa mangapi?
3.
Matatu. Mwangalie hilo jambo ili tuweze kuona tunatoka ama tunabaki ndani. Alafu sasa saa 9 hawa Seventh Day Adventists na wao walipewa masaa mangapi? Kutoka saa 9 mpaka saa 12, si ilikuwa masaa matatu? Lakini mbona kutoka saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 11 ni masaa mangapi?
Mawili.
Mawili.
Kwa hivyo Seventh Day Adventists they were given 3 hours, lakini hawatakamilisha haya masaa matatu. Wale watendakazi wa saa 11 ndio wanamaliza na wanachapa kazi kwa lisali moja. Ukiona hata kuanzia huku from here 3 hours, 3 hours, 3 hours, 3 hours. Na ukiangalia vizuri sana, ili nikwambie hapa jambo. Ukiangalia huku hawa Waisraeli wa kimwili ambao walianzisha kanisa wakati iko na Biblia, hawa Waisraeli ndio walifanya maagano na Mungu, wakapewa injili watangaze kote duniani. Ujumbe unapokaribia kumaliza huku mwisho, lazima kutakuwa na modern Israel ambao Mungu atafanya na wao maagano, wanaitwa 144 ambao wametiwa muhuri kutoka the 12 tribes of Israel ambao wanakamilisha kazi. Kwa hivyo Mwisraeli huyu, the type ina meet the
And
And type.
antitype. Ukifika hapa saa 3, unaona saa 3, saa 3 Adamu wa pili anakufa kutukomboa kutoka dhambini. Yesu Kristo anaangikwa msalabani. Ukirudi kule wakati Biblia haijaandikwa, Adamu wa kwanza anafanya dhambi akiwa Edeni na anatimuliwa.
Edeni na
Adamu wa kwanza anatuletea dhambi, Adamu wa pili anatuokoa. The type must meet the antitype. Alafu ukifika saa 6, William Miller akahubiri kukuja kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Mara ya pili, akapata disappointment. Enda katika antitype wakati Biblia haijaandikwa in the Old Testament, unapatana na mtu wa ngapi? Wa saba.
Enoch.
Enoko, Jude verses 14.
alihubiri
Ndiye alikuwa mtu wa kwanza. Hata ukisoma, hebu isome, akahubiri kukuja kwa nani?
kwa Yesu mara ya pili, mara
Mara ya ngapi? Eh?
Mara ya kwanza.
ya kwanza,
Hebu soma hilo fungu.
lakini anakuja na
Nataja tu lakini sitaki kuingia kwa hilo fungu. Amehubiri kukuja kwa Yesu mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Hebu soma hilo fungu na kutupia tu kidogo. Na kutupia tu kidogo lakini siingie hapo. I'm not entering there. Hebu soma, soma tu.
14. Juda 1:14. Neno la Mungu lasema hivi.
Linasema aje?
Sauti
14.
Juda 1:14. Nasema hivi.
Inasema aje?
na Enoko
Na Enoko mtu wa saba.
Mtu wa ngapi? Goja, mtu wa saba. 7 inamaanisha nini?
complete.
Complete. Complete. Haya, alifanya nini?
Mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii Juu ya
Baada ya Adamu kusema
Wow.
watakatifu wake maelfu maelfu.
Ya kwamba maelfu maelfu.
Ah ah.
Biblia inasema
Ameruka, ameruka.
Umesoma, umesoma.
hawa akisema, angalia, Bwana alikuja,
Angalia Bwana. Bwana alifanya nini?
Ah,
alikuja na watakatifu wake maelfu maelfu.
Na nani? Ngapi? Na hiyo ni kukuja kwa ngapi huko?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Kukuja mara ya pili si anakujia watakatifu. Sasa hapo amekuja na wao.
Yesu anakuja kuchukua watakatifu akiwapeleka mbinguni maelfu na mamilioni, ama anakuja na maelfu akiteremka na wao?
Amekuja na wao.
Si anakuja na watakatifu.
Ya pili
Anakuja na watakatifu.
anakuja kuchukua akienda nao.
Na Enoko anasema anakuja na wao.
Na hiyo inasemaje?
Oh,
Bwana anakuja na hakuji kuchukua hiyo. Ama mimi ndio naelewa vibaya?
Anamkaribia mzee wa siku.
Anakuja naye.
Asante sana.
Inasema na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana Alikuja
Eh, mtu wangapi alifanya kusema Bwana anafanya nini? Alikuja na nini?
na watakatifu wake.
Alikuja lini? Alikuja lini?
Kuna wakati alikuja na watakatifu.
Ni kwa mzee wa siku, sawa, nimekubali.
Alikuja lini? Kwa nini? Lakini wacha nisiwachanganye.
Tusonge mbele.
Tusonge mbele. Tusonge mbele.
Hatuyaelewa mwalimu.
Unajua, mwalimu alituambia kitu. Mwalimu huyu alitupatia kitu jana. Akatusomea Wakorintho wa kwanza. Unakumbuka ni wa pili?
8.
8.
Wacha nieleze vyenye nimeelewa.
Hebu sema hiyo.
Kuna wakati Mungu alikuja na watakatifu wake, Yesu alikuja na watakatifu wake, akakuja kwa mzee wa siku, Danieli 7.
Alikuja wapi?
Kwa mzee wa siku,
Alikuja na watakatifu. Hao watakatifu ni akina nani?
Malaika.
Malaika. Danieli 7:13. Soma. Danieli 7:13. Mimi ninapita tu hapo. Nimepita. Nimepita nikiendanga, tutaulizana hapo kesho. Danieli 7:13. Sema.
Inasema sauti ya Mungu, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu,
Inasema nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, Akakuja na nini? Na mawingu. Huyo ni nani anakuja huyo?
Ni Yesu.
Anakuja wapi?
Kwa mzee wa siku.
Anakuja na nini? Soma mwalimu.
Nasema ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu na yeye, naye akapewa mamlaka na utukufu
Naye alafu naye akapewa mamlaka na utukufu Asante.
na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Wafanye nini?
Mamlaka yake.
Acha mwalimu, achia pale. Watasoma, utaona anakuja hata katika Danieli 7 na maelfu maelfu maelfu, ndio? Na mto kama mto wa maji unapita mbele zake, si ndio? By the way, wacha niseme hivyo nisiwache hanging, tunaweza explain wakati mwingine, si ndio? Lakini mtu asichanganye. Hiyo ni wakati wa kukuja kwa Yesu in 1844. Anaingia wapi? The most holy place, kuanzisha hukumu. Manake utaona hata the Millerite walikuwa wanatangaza hukumu ambayo inakuja. The type must meet the antitype.
Sasa aliingia na hao watakatifu.
Aliingia na watakatifu.
Hizo vitabu zilikuwa na hayo majina.
Kuna watu wako mbinguni.
Hakuna kuingia na watu mbinguni. Hawa watu wote walioko mbinguni, unajua tutasoma na nyinyi Mungu akitujalia mihuri 7. Hawa watu walioko mbinguni wanawakilishwa na viumbe vinne ambao wako katika Ufunuo wa Yohana sura yake ya 4 na ya 5. Mmoja anakaa mfano wa nini? Mwanakondoo, simba na nini? Uso kama binadamu, na mwingine anakaa kama uso wa nini? Ndege, tai. Wanadamu wanapoitwa katika kuingia na Yesu Kristo, maelfu na maelfu katika the most holy place, they are not supposed to be there in person, lakini tumewakilishwa katika majimbo hayo manne ambayo tutayaona vile viumbe kwa hizo sehemu nne. Tuko pamoja sasa ndio. Yeah. Na anasema hukumu ikaa katika Daniel 7. Yes mwalimu.
Enoko si ako mbinguni.
Enoko iko mbinguni, hata Elijah iko mbinguni, na wale waliofufuka na Yesu katika Mathayo 27 fungu lake la 51, makaburi yaliyo baada ya Yesu kufufuka kwake, hao walienda.
Hata Musa.
Hata Musa yuko mbinguni.
Nataka kusoma hii quotation.
Yes.
PP page 85 paragraph 6.
Yes.
Ikizungumzia Enoch. PP 85 paragraph 6.
Yes.
Inasema Enoch had been troubled in regard to the dead. It had seemed to him that the righteous and the wicked would go to the dust together, and that this would be their end. He could not see the life of the just beyond the grave. In prophetic vision, he was instructed concerning the death of Christ and was shown his coming in glory.
In his prophetic what? Vision.
And was shown his coming in glory, attended by all the holy angels, to ransom his people from the grave. Sasa hii inasema ya kwamba alionyeshwa Yesu akija pamoja na malaika kutoa watakatifu wake makaburini. He also saw the corrupt state of the world when Christ should appear the second time. Kwa hivyo mimi ninapoangalia kulingana na hii quotation, nilikuwa nimeelewa mbeleni vibaya. Inaonyesha ya kwamba ni kuja kuwaokoa, ni kuja na malaika kutoa watakatifu wake, yaani kutakuwa pia na kutolewa katika makaburi.
Makaburini.
Naam.
Lakini makaburi si wako chini, si ndio?
Naam.
Lakini Yesu anakuja na kukuja kwake mara ya pili, tunajua atakuja na mwaliko mkubwa wa malaika.
Mkubwa
Hiyo hatukatai.
Naam.
Na anakuja kufufua walio kaburini maelfu na maelfu.
Naam.
Tuko pamoja? But hapa tunaambiwa he's coming with saints. Si ndio?
Naam.
Saints. Saints, who are the saints? Si ni watu? The saints kulingana na ile fungu, si ndio? Kwa hivyo tutaliangalia pia kinaganaga because it's a very good quote.
Na pia inaweza apply mara mbili.
Yeah, there's that possibility.
Na pia kurudi kwa Yesu.
Yeah, there is that possibility.
Ndivyo, kwa maana Enoko anaonyeshwa mpaka hiyo, kwa hiyo Josh
85 paragraph 6.
PP 85.
anaonyeshwa mpaka mwisho wa historia ya dunia kabisa.
Manake tena ni wa saba. Saba inamaanisha nini? Si ni complete. Hata Enoch amesimamia the great multitude. Kuna Elijah na okay. Elijah anasimamia watu wa kanisa na Enoch anasimamia watu wa ulimwengu because Elijah ndiye alikuwa wa Israeli, Enoch hakukuwa mtu wa Israeli. Tuko pamoja? Tutaliangalia hilo jambo. Basi tukaona basi SDA inachapa pale kazi kwa masaa mangapi? Mawili. Alafu inaachia the 11th hour laborers kuchapa kazi lisali moja ambalo limebaki. Unaelewa hilo jambo? Basi sasa mwalimu, ili tumalize, angalia hapa. Napeana summary. Hii ni summary. Hii ni summary. Halo, angalia hapa hii summary. Hii summary. Kwanza kabisa muone hivi. Ndio maana yake tulikuwa tunamaliza hapa Enoch. Unaona Enoch yuko Elijah, not nani? Miller yuko kule juu, Enoch yuko huku chini. Wote wana habari za kukuja kwa Yesu, kukuja kwa Yesu. Lakini ukikuja hapa, angalia hapa. Watenda kazi kutoka kwa Enoch unakuja kwa nani? Nuhu. Nuhu akahubiri onyo la mwisho kwa dunia, ulimwengu unakuja kuangamizwa kwa maji. Ukirudi kule mwisho huku kwingine unapata Seventh Day Adventist na the Three Angels Message, onyo la mwisho kwa dunia. Unaona the type ikimeet antitype. Hello?
Yes.
Mnaona vile type ina meet antitype? Ndio manake sasa hata ukiangalia we mwenyewe utakuja kugundua hapa sasa lazima hizi calls ziwe ngapi? Ziwe saa hizi calls, hizi movement, it proves that there's a time new movement. It proves that there is no time for a new movement. Kwa sababu gani? Wacha ni hapa ndio manake mtumishi, hapa ndio kuna kitandawili. Si unaona hawa watendakazi wa saa 11 mbona wameitwa katikati ya masaa yaliyopewa Seventh Day Adventist? Meaning what? It is a call within a call. Tutasema aje kwa Kimeru? Ni wito unaofanyika ndani ya wito mwingine, wito unaofanyika ndani ya wito.
Mwingine.
Vile Yesu na yeye alipokuja wakati wa apostolic.
Ndio walikuwa wanasema makanisa mawili.
Makanisa mawili. Hili ni kanisa. Tunaweza sema ya kwamba wakati wa Yesu kulikuwa na kanisa la Kiyahudi na tena kukawa na kanisa la wanafunzi wa the little flock. Ndani ya Seventh Day Adventist ndio the modern Israel. Lazima Israel igawanyike vipande viwili, mpende msipende, ama tupende tusipende. Manake ukisoma Wafalme wa Kwanza, ni Wafalme wa Kwanza 11, Amija akaambiwa ya kwamba chukua vazi moja jeupe alafu lirarue vipande ngapi? Vipande 12. Alafu akaambiwa chukua vipande viwili uweke kando na uchukue vipande vingine 10 uweke ka. Akaambiwa hivyo ndio Israeli itavunji. Israeli ya mashariki na wapi? Kusini na kaskazini, Northern Israel na Southern Israel, yani under Jeroboam na Rehoboam. The Northern Israel na Southern Israel, Juda na nani? Na Israel. Ndio tunaambiwa sasa ndani ya Seventh Day Adventist lazima kuwe na vikundi viwili. Gani?
Kikundi hiki ambacho kilianza 1844, ambacho kiko na ujumbe wa malaika watatu, na kikundi kingine ambacho pia kiko na ujumbe wa malaika watatu lakini kiko na additional truths, Revelation chapter 18, ambao wasichana wote ni wasichana wanawali ngapi? Tunaweza ilinganisha kiumbali tu, tunaweza linganisha na wasichana wale 10 wanawali, lakini wengine wana mafuta ya nini? Ya ziada, extra oil. Na ndio maanake tunaambiwa hivi, hii extra message inatofautisha hawa na hawa, lakini wote ni wa familia moja. Vile wanafunzi wa Yesu walikuwa na injili ya nani? Ya Wayahudi, lakini wanafunzi wa Yesu nao wakawa na injili ya Wayahudi, tena wako na injili ya Yesu Kristo, present truth ya Yesu. Na ndio maanake tukaambiwa hivi, sasa ukiangalia hii parable vizuri, unaona from Adam, unaona there is the first movement, Adamic movement. Alafu from Adam tunakuja nini? From there you get where? To where? It is here.
No.
Enoch, si ndio? Yes, ni Enoch. From Adam to Enoch, the first movement, si ndio? From Enoch hapa mpaka hapa another Another movement.
movement.
Hiyo ni ngapi? Mbili, si ndio? Alafu from Nuhu to what? To Moses, another movement. Zimekuwa ngapi?
Nne.
Tatu. Tatu. Alafu from nani? From Moses to apostolic. Ngapi? Nne. From apostolic to Millerite movement, another movement. Ni ngapi hizo?
Nne.
Tano, si ndio? Alafu from Millerite movement to Seventh Day Adventist, ngapi? Sita. Tunataka complete. From Seventh Day Adventist pale, si ndio? Kutoka kwa Seventh Day Adventist, si ndio? Mpaka ngapi? Mpaka mwisho. Tuna nini? Hiyo ni movement, ndio? Those are seven major movement. Kwa hivyo ile watendakazi wa saa 11 wamefungiwa ndani ya movement ya 1844. Ujumbe huo wa 1844 uliotolewa kule ndio unahitajika ufanyiwe kitu fulani, manake masaa tukisubiri masaa 3 kama hizi, masaa matatu matatu, basi probation itakuwa imefungwa. Kwa hivyo Mungu hawezi kuendelea tu na hiyo sako, lazima afikishie mahali na enough is enough. Na ndio maanake sasa wale hakuna, hebu sikia sasa vile anasema, is there any truth more after Sister White? Hiyo ndio sehemu ya mwisho kabisa. Je, kuna ukweli mwingine zaidi baada ya Mama White, baada ya 1844? Kunaye nabii mwingine atakayekuja? Wache mwalimu, nataka kusema kitu. Kunaye?
Nilikuwa naomba hivi.
Hapo ndio ninamalizia.
Unaona, kwa hiyo na sehemu ya kwanza ambayo imepita, kabla hatujaingia kwa hiyo ingine ambayo imeleta, ni ombi tu nilikuwa naomba.
Yes.
Maana tuko na maswali mengi hapa.
Hapa.
Tusiingie hapo kwingine, maana pia hapo kwingine naona kutakuwa pia na maswali mengine. Sasa ningeomba hivi, hapa nje tunafaa kutoka ama hatufai kutoka?
And it was the climax. Yeah.
Kuna separation ama separation haifai kuwepo? Sana sana hapo kwa watendakazi wa saa 9 na saa 11.